Wanabunge, wanabunge oye! Order, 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 order. Kwa majina naitwa Thomas Sankara na yangu ni kuwaletea ujumbe ambayo inaweza badilisha mambo 2027. Mimi ni kijana, kura yangu bado hatujaamua mahali inaenda, na natumai vijana wenzangu kura yetu bado hatujaamua, lakini nataka kuwaambia kuna kitu imefanyika yenye ina shift dynamics za politics. Kasongo is confident because kuna kitu amefanya ambayo for a long time imekuwa ngumu kufanyika until recently. Kuna vijana wamekuwa wanapigania kitu inaitwa National Youth Council, which is a youth, it is a youth government. Hiyo youth government ni kitu ilikuwa inafaa kuwa ilishafomiwa kitambo 2012, na kuna council ya kwanza ambayo ilichaguliwa, na hiyo council mpaka wa leo hawajaweza kupigania hiyo uongozi ya vijana venye inafaa. Na kwa hiyo National Youth Council Act of 2010 kuna mambo ambayo inaruhusu vijana kuparticipate kwa matters governance. Wachana na hii unaambiwa kijana ingia ODM ama ingia UDA ama ingia wapi. Kuna njia ya vijana kuparticipate kwa uongozi, na hiyo ni kitu vijana wengi hawajui. Na wale ambao walitutangulia ambao walikuwa youth once upon a time hiyo 2012 pia, hizo ni nafasi zilipita wengi. Youth bado wanaendelea kulia, lakini nataka kuwaambia kwa nini kuna possibility ya Ruto kurudi. Why? I want to tell you why there's a possibility of Ruto coming back. Because he's forming an army of young people. Hii kitu alisema hata akiwa Nyandarua na ameisema kwa meetings kadhaa. Na anaisema tu kama point inapita, but be careful, listen to what he's saying. He's saying he's bringing young leaders. He's mentoring young leaders. And the only way he's able to do that, tayari ame release 165 million. Elections za mayouth zinafanyika July. Hiyo I think kuna wale wanajua. Exactly. So National Youth Council is the body that governs youth serving organizations, na ndio inafaa kuwa inapata feedback ya youth at grassroots, na that's how youth participate. Na hiyo ndo nafasi, lakini shida kubwa tuko nayo, hata hiyo nafasi ambayo imepewa youth, ukienda secretariat saa hii ya NYC tuko na maguka huko. Yaani unapata hata mahali vijana wametengewa wafanye mambo yao, bado they do not have control. Na hiyo ni kitu imekuwa ina gatekeepiwa, tumekuwa tunapigwa vita for a long time. Na reality is saizi vijana hao tunaita goons ni njaa tu. Huwezi ambia mtu mambo ya policy, mambo ya nini, mambo mingi kama ako njaa. Reality ni wale mmetupita, wale mmepita rika ya youth, nyinyi tayari mko na knowledge na mko na resilience. Mumepitia shida mpaka mnajua kumanuva. Lakini reality ya hii generation ambayo iko ni it is easy to capture their minds. Why? Wako njaa. Hiyo ndo reality. They are very hungry. So this is where Ruto comes in and snatches the votes. 8,700 youths will be elected at the ward level. Viongozi 8,700 watachaguliwa ambao ni vijana. Hao wakitoka kuchaguliwa kutaenda wachague constituency delegates. Hao constituency delegates ndio wataform National Youth Congress ambayo nikicompare sasa ni kama Parliament, National Assembly. Reality is Ruto is going to once the Congress is formed, kazi yao tu ni kuchagua council ambao ni 8 members peke yake. Watachaguliwa viongozi nane ambao ni mayouth ambao ndio watachukua usukani ya kuongoza vijana kwa hiyo National Youth Council. Lakini reality ni after wameshachagua hawa 8000 wakiparticipate, wachague 580 ambao watakuwa ndio constituency delegates. Wakishachagua hawa 8 wanatolewa kwa hesabu, au kazi yao imeisha. Ni kama wamezindikishana kwa utajiri alafu wakarudi. Sasa kitu ambayo vijana hawajui saa hizi kabla hiyo election, Ni kuna kitu inafaa, hiyo NYC Act inafaa iamendiwe ndio ipatie hawa vijana kazi, isikuwe wame participate tu kuchaguana alafu mwisho wa siku wameachiliwa. Number 2, hiyo process ya election pia isipofanywa poa, because very many young people do not know. Reality ni hiyo. I have been part of the movement that imekuwa inapigania hiyo kitu mpaka recently wakakuwa able kuiachilia. Nimeongea hapa kwa bunge mara kadhaa, lakini sijaongea hapa kwa hii platform. Nimeongea na mavijana na I think niliwapea information before NYC itangazwe. Tumepigania kwa njia moja ama mbili na finally wamepea vijana hiyo opportunity ya kusimama. Mimi kitu ni kuwauliza, youth tayari mnaona 1.7 million tayari wamesha register kura na kuna wale tayari walikuwa washa register. It is highly likely that young people will be trapped by the president to vote for him because reality ni saizi ako na pesa, pesa amejaajaa, na ile tu lugha kijana saizi anataka kuelewa ni pesa, hakuna story mingi juu tayari kama wale walikuwa mbele yetu hawakuweza, hatujaweza kuchagua uongozi ambao mpaka wa leo Kibaki akiwa kwa uongozi tunateta, Uhuru akiwa kwa uongozi tutateta, Ruto akiwa kwa uongozi tunateta, alafu akitoka tunawa celebrate. Saa hizi si kuna watu wana celebrate Uhuru, si kuna watu tuna celebrate Kibaki. So reality ni there is also the possibility of people will go back to celebrate Ruto. Reality ni unaona hii watu venye wanaenda wakitusi president, that hiyo ni kawaida, watu wanatoanga hasira, lakini ikifika hapa mwisho huyu jamaa ataongelesha vijana na nisiwadanganye, hiyo government inaformiwa, it is a youth government and he will fund them. Na unaona hata akikosa nguvu kwa parliament atafund hawa vijana ndio watajaa kwa hiyo parliament. That is one way he will get his way without so many of us knowing. So yangu ni hao machache, tuchanue mavijana kwa hiyo uongozi inakuja, wajaejae na wachanuke. Tusikuwe tuna vijana ambao wote ni wa Ruto, wakuwe pia kuna wale wanaopo.
Ladies and gentlemen.
Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe 2
Kwa stori za nini?
54.
Across all social media platforms.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.